Hello? Si nilikuwa nimekwambia nakupata hapo kwenye tulikuwa tumeongea, uko wapi sasa hivi? Sasa nilisema tukutane hapa.
Samahani dada, nilikuwa nimezidiwa na usingizi nikalala hapa.
Kuwa na amani na mimi hata hujanikosea. Na ingekuwa ni kwangu singekufanyia chochote.
Oh, nimedhani hapa ni kwako.
Mbona walala nje? Kwani waishi wapi?
Mimi naishi kwa street na place giza imenipata ndio nalala.
Pole sana. Unajisaidiaje kupata chakula?
Mimi nafanya kazi ya kuokota chuma na vitu vimeharibika ili nipate chakula.
Pole sana kaka, mimi naishi peke yangu. Unaona aje ukija kuishi na mimi muda nikikutafutia kazi?
Asante sana dada, utakuwa umenisaidia sana.
Hapana kaka, usinipigie magoti. Mtu unafaa kupigia magoti ni Mungu. Amka twende. Karibu, jisikie ukiwa nyumbani.
Asante sana.
Fanya ukikaa hapa, acha niende dukani niende kununulia nguo. Trouser unavaa namba ngapi?
31.
Sawa, usiogope.
Wenyewe.
Karibu.
Ah, dada.
Karibu dadangu jamani, kaa chini. Karibu kiti.
Haya. Dada. Nimekumiss kweli.
Oh.
Hey, hey.
Karibu.
Ngoja nafikiria nitafika saa ngapi nimuone dadangu.
He, dada. Unakujaje bila kuniambia jamani?
Dadangu wewe nawe. Nimetaka iwe kama surprise.
Lakini dada we nawe.
Haya, lakini huku naendeleaje?
Huko tuko salama, labda huko shuleni.
Ah, shuleni kwa salama. Na dada, unamaanisha nini ukisema mko salama? Sijakuelewa.
Sijakwambia. Oh, hata ndio huyu amefika. Mark, huyu ni mdogo wangu anaitwa Shalin. Shalin, huyu anaitwa Mark, naishi naye.
Nice to meet you.
Dada, naomba tuongee nje kama hutajali.
Sawa. Tuongee.
Sawa, twende. Twende. Yaani dada, unaweza pata mchumba alafu ukose kuniambia ukweli.
Si hivyo, huyu boy nilimpata kwa street nikakuja kuishi naye.
Uko sure si boy wako?
Mbona umeniuliza hivyo ama wamtaka?
Si hivyo dada, nimeuliza tu.
Mark, hii simu ni yangu ya kwanza nikija Nairobi, nadhani itakusaidia kwa muda.
Yes. Nashukuru sana. Nimekuwa mteja muda mrefu. Vipi kuhusu kazi, umejaribu kuniulizia?
Pole sana, pole sana, mambo ni mengi kweli, nimesahau. Na kuna duka nilikuulizia la vitu vimetumika, umeambiwa uende kesho.
Dada wewe pia nawe. Yaani hiyo ndio kazi umeona umtafutie surely. Na sasa mambo ni digitali. Watu wananunua vitu vipya, si vitu vimetumika. Mtu anaweza kaa hadi 1 week hujapata mteja.
Mimi sina shida na hiyo, nataka bora kazi sio kazi bora. Maana niliibiwa hadi kitambulisho, siku hizo kazi zingine siwezi ajiriwa.
Hata kama. Hiyo naye hapana dada, mtafutie kazi nyingine.
Dada nawe, ukisikia kitu wakazana sana, acha nitajaribu kuangalia nyingine.
Samahani, mimi kazi ya basi sitaki. Sawa, nakuja.
Welcome. Feel free.
Sawa. Huyu mtu umeniambia ako wapi na je, umemwambia kama sina kitambulisho?
Hapana. Hakuwa na mtu yeyote. Nimekuita, kuna kitu nilikuwa nataka tuongelee. Maana ningekwambia haungekubali.
Ni nini unataka tuongelee?
Kwanza niko na surprise yako. Nimeona dada amekupea simu mzee na sijafurahia. Nimeamua nikununulie simu mpya. Kia hapa.
Mbona umeninunulia simu na niko na simu nyingine?
Nimeona tu nikununulie, alafu niko na swali.
Uliza.
Uko na mahusiano yoyote kati yako wewe na dada? Mahusiano ya mapenzi?
Hapana, kwanza namuheshimu sana.
Sawa? Unajua ni kijana mzuri, handsome, yaani mpole, uko na sifa zote za kutamaniwa na msichana timamu.
Nashukuru.
Sawa, mimi nimeona nikwambie kwa maana nimeshinda kujizuia. Mimi nakupenda sana.
Shalini, unajua ni mrembo sana. Tena sio mrembo tu, mrembo zaidi. Lakini sasa hapo kuhusu mahusiano sioni kama inawezekana. Kwa sababu wananiona naishi kwa dada yako, unadai nitatoa pesa za kukuhudumia.
Mimi sika about pesa. Mimi nakupenda venye ulivyo. Na kama ni issue ya pesa, mimi nitakushughulikia kila kitu chenye unataka hadi upate kazi.
Kama ni hivyo, sioni budi kuwa na msichana kama wewe.
Hebu niambie uko serious?
Niko serious.
Karibu. Ingia, mlango kwa wazi.
Habari.
Mzuri sana, ingia ukae.
Vipi? Mbona hupatikani kwa simu? Na si kawaida yako. Ukitoka shuleni lazima unitafute kwa simu.
Nini imekuleta huku?
Naona macho yangu ama uko sawa kweli? Ama umempata mwingine?
Kwanza naomba uondoke huku, utaniletea shida.
Shida gani tena? Hata nimekuwa na dada kwa njia, kaniambia nikuje huku. Na hata sikuwa nakuja huku.
Sawa? Kuanzia leo usikuje huku kwetu. Na ukiniona nione kama kituo cha polisi.
Bora wazi kusema.
Ulikuwa wapi? Unajua nimekutafuta sana.
Ulikuwa unanitafutia wapi? Ama kwa mfuko, maana sijaona simu yako.
Acha hizo bana. Najua mwenzio nimekumisi. Alafu leo baby, nikupikie chakula gani?
Mi sina favorite food, bora nimekula. Alafu babe, kuna kukula mara mbili. Kuna kukula kujisikia na kukula kushiba. Sasa mimi nataka kushiba.
Ah babe, nimedhani unasema kukula ndio ukule.
Nimejua tu venye huna akili utasema hivyo. Hebu pika tukule, maana nahisi njaa makosa.
We, sipiki. Si umenitusi? Baki uniambie pole.
Haya, pole basi.
Hapo sasa.
Hivi mbona dada kutoka atoke shule amebadilika hivi? Kwa nyumba anafanya kazi vizuri, anafua, kupika, ni yeye kwani ni nini kinaendelea? Na kitambo alikuwa anasumbua hadi nataka kumpeleka nyumbani. Ama amefunzwa shuleni maana nimeona anafulia hadi yule kijana. Na sio kawaida yake. Natamani nione huyo mwalimu mwenye amemfunza nimlipe.
Karibu sana dada.
Asante. Vipi sis, umeshindaje?
Tumeshinda poa, labda huko tokako.
Kazini kuko sawa. Kwani vipi, mbona simuoni Mark?
Ah, dada. Yule si mtu mzima, nitaanzaje kumuuliza mahali anaenda?
Ni sawa, sijakuwa na nia mbaya, lakini yeye mwenyewe mtu mzima anaweza kuwa ameenda kumtafuta shemeji.
We ni mpa. Oh, pengine
Oh, umepika nini? Maanake nasikia njaa.
chakula kiko tayari. We pakua ukule.
Mark, kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kutembea tembea nione kama naweza ona ndugu yangu.
Nairobi ni kubwa. Unaweza kuwa unamtafuta mtu kumbe yuko estate nyingine.
Nimekuelewa dada. Na vipi, umejaribu kuniulizia kazi?
Leo nimetoka kazini kaa nimechoka. Acha nitakuulizia kesho.
Sawa. Shalini ako wapi?
Nimemtuma dukani mara moja anakuja.
Sawa, acha nioge maana nimechoka sana.
Dada, leo umekaa nje kunaonekana kuna hewa safi.
Hapana, ni mawazo tu.
Unawaza nini? Na dada, mbona simuoni shemeji? Ama alisafiri?
Sijakwambia dada. Tuliachana kitambo.
Noma sana. Na venye mlikuwa mnapendana.
Tulikuwa tunapendana. Lakini aliamua tena kuoa Mkamba. Unadhani ningefanya aje?
Sawa.
Alafu dada, mimi nina jambo linanisumbua akili.
Jambo gani hilo?
Tuseme kwa mfano umempenda kijana na unataka kumwambia, unafanyaje?
Hapo sasa ni kukaza tu. Ukipenda mtu, inabidi umwambie hisia zako, maana unaweza kuogopa kumwambia, mwishowe achukuliwe, ubaki ukilia bure.
Nimekuelewa dada, asante kwa msaada wako. Nitafanya hivyo.
Sawa.
Dada,
Nimepigiwa simu na bosi, niende shift ya usiku, mwenzangu ni mgonjwa.
Haya, sawa.
Sawa basi, acha niende nitafute bodaboda, nini pikipiki, nitarudi kesho asubuhi.
Haya. Mark, mbona unalala kwa kiti na dada hayuko? Njoo tulale huku. Nahisi baridi.
Sawa.
Umeshindaje Mark?
Leo sijashinda hapa. Ndio nafika tu, nilienda na Shalini Saloon, nikaharakisha ndio ukirudi upate ufunguo.
Oh, sawa, pia mimi nimekuwa salon. Venye jana nimeingia job usiku, so leo mchana sijaingia.
Kongura, uko sawa, umependeza zaidi.
We, hebu kuwa serious. Kumbe nimependeza.
Tena sana, na mimi unanionaje?
Uko smart lakini ungeniambia mimi nikupeleke salon.
Acha jokes. Unataka kusema sijapendeza ama?
Oh, sio hivyo, lakini ningekulipia roho yangu ingefurahia.
Ha? Sijaelewa.
Isikue kesi, acha mimi nipumzike maanake nina usingizi wa jana.
Sawa, wewe pumzika.
Haya.
Vipi love, mbona umechelewa? Unajua nimekuwa na wasiwasi nikashindwa umeogopa.
Sema tu uko na wivu. Umedana tongozo?
Unajua pia lakini
Kumbe unanipenda? Sababu ya kusonga hizi vitu nimesongwa zinachukua muda sana, si kama hizo zako.
twende basi.
Dada amekuja?
Ni amekuja hata nimemwacha akipumzika.
Hivi sasa nitafanyaje ili Mark ajue kama nampenda? Maana najaribu nimwambie lakini nashindwa. Ama niambie dada amwambie, maana naona wanaelewana sana. Lakini hapana, nitajaribu tu. Nasikia naumwa na kichwa, acha niende nitafute dawa.
Sawa, tuko ndani.
Afadhali nimekuona.
Vipi shemeji? Mbona siku hizi sikuoni nyumbani ama umeacha?
Siku hizi dadako simuoni kwangu, kila nikija ananitimua tu.
Ebu acha dada huyu ama mwingine. Na ndio venye alikuwa ananiambia tuende roho yake.
Hebu jaribu kuongea na dadako tafadhali. Nimeshindwa kumsahau na siwezi ishi bila yeye.
Shemeji, usiwe na wasiwasi, hilo limeisha, acha nitaongea naye.
Mpenzi, kuna kitu kinanipea wasiwasi.
Kitu kipi hicho mpenzi?
Najaribu kuimagine sasa dadaka akikuja agundue sisi ni tuko kwa mahusiano, atakuchukulia aje? Na kwa sahii hata sina kazi, naishi kwenu, hadi imagine ananinunulia hadi nguo za ndani.
Ondoa shaka na hilo. Mimi nilikuambia nilikupenda jinsi ulivyo. Usikuwe na wasiwasi. Hakuna mtu yeyote anaweza nizuia kuwa na wewe.
Hata kama, lakini mi natamani siku moja ifike pia mi nikuwe na kwangu, at least ukikuja tunakuwa na uhuru wetu, tunafanya kitu tunataka, time tunataka, time yoyote.
Ondoa wasiwasi. Dada atashughulikia hilo.
Ni sawa tu, lakini
Dada, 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 dada. Okay. Dada, dada, amka dada, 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 dada.
huu ni kama amezirai.
We.
Naona roho bado inagonga, so itabidi tumweke kwa kiti ndio tuone kama tunaweza mpepeta pepeta kidogo. Hebu angalia nguo tumpepete pepete hivi. Sasa nini imemfanya?
Dada, dada, dada.
Ni Tracy kuwa anakuwa na hii shida.
Hapana, mimi hata sijui ni nini.
Hii imezidi, inabidi tumpeleke hospitalini.
Sawa, acha nitafute gari.
Hebu ngoja. Na unaonaje tukipigia wazazi?
Sawa, acha nipigie mama.
Sawa.
Hello. Ma, tumekuwa tu kwa nyumba na Tracy akaanguka akazimia, namuita haitiki. Kuna hosi ingine hapa karibu. Okay, sawa, acha nikupeleke.
Umeongea naye? Anasema aje?
Nimeongea naye. Amesema tumpeleke hosi.
Sawa, si hata tubadilishe nguo kwanza.
Sawa.
Huyu mgonjwa wako ako na shida gani?
Alianguka tu kwa nyumba akazimia.
Naomba mnipishe kiasi.
Okay, sawa.
Kwa nataka kukuuliza. Huyu mwenye umeleta ni nani wako?
Ni dadangu. Mbona unanipa wasiwasi? Kuna nini daktari?
Hakuna shida, ameanza kupata nafuu. Naomba tuingie ndani kidogo.
Unaweza niruhusu nimuone?
Ndio.
Mark, unitie Mark. Mark. Mark.
Ndio huyu mimi hapa.
Huyu mgonjwa wenu anaitwa nani?
Anaitwa Tracy Otieno.
Kwanza nataka kusema asante kwa kufanya hatua ya kuleta mgonjwa hapa hospitalini. Alafu mgonjwa amepatikana na shida ya ugonjwa wa moyo. Hatakikani kushtuliwa ama kuona vitu za kutisha.
Asante sana daktari. Nitakuwa nazingatia hayo.
Sawa. Na kuna dawa nataka kukupatia ambayo utampatia kwa siku 3 ambayo itamuongezea nguvu. Alafu pia unafaa uhakikishe amekula kwa wakati. Ni hayo tu, labda kama kuna swali lingine la kuuliza.
Sina swali. Pengine niulize tu tunaondoka saa ngapi?
Acha mgonjwa apumzike pari kama 1 hour, alafu mtaondoka.
Sawa.
Sawa.
Dada, unaniona? Sasa uko sawa?
Mtoto Mark ako wapi? Nitie Mark.
Maka kaa hapo nje. Unajisikia kula nini?
Sijisikii kula chochote mimi. Ndio nitie Mark.
Sawa. Dada, ndio huyu nimemleta hapa.
Ndio mimi hapa.
Dada, naomba utupishe kidogo.
Unajisikia kula nini? Nikuletee ndizi, machungwa hivi?
Sijisikii kula chochote. Dada, naomba utupishe kidogo.
Haya, sawa.
Mark.
Niambie basi.
Mark.
Niambie.
Kwa mambo yote nimekufanyia ndo malipo.
Sijaelewa.
Kwani mko na mahusiano na dada?
Huu sio muda wa kuongelea hiyo mambo.
Naomba utulie, tukienda nyumbani tutaongelelea hiyo hayo.
Dada, fanya kupumzika, acha mimi niende dukani nikatafute chakula maana giza inaingia, sawa?
Hata dawa ndio ya meza inafaa kunywa.
Aya, sawa.
Mark, nadhani tumefika nyumbani, naomba unipe nini jibu la swali langu.
Yes. Unaweza uliza tena, maana ni huko akili ilikuwa imekataa.
Unampenda Shalin?
Ndio nampenda, na sio yeye tu, hata wewe pia anakupenda sana. Ndio maana tunakaa kwa amani.
Mark, ni kama hujanielewa. Nilikuwa nauliza mko katika mahusiano ya mapenzi naye.
Naomba nipokee simu mara moja na kuja tuongee. Shalini, kuna kitu nimegundua.
Kitu kipi?
Tatizo za kufanya Tracy azirai ni kwa sababu yangu.
Sababu yako kivipi? Maana sijakuelewa.
Nimegundua dada yake ananipenda sana. Na venye alitukuta tulikuwa tumehagiana ndio ilimletea mshtuko.
Sasa tufanyaje?
Sasa hapo inabidi tumdanganye hatupo kwa mahusiano hadi siku atakuwa sawa ndio tumuelezee sasa.
Sawa. Nimekuletea hapa machungwa, ufanye ukikula kama bado unapika.
Sawa.
Na hii hapa.
Shalini,
Ndio.
unakumbuka nilikwambia kuna kazi nilijaribu kuapply?
Ndio.
Nimepigiwa simu saa hii nikaambiwa mambo yangu yamekamilika. Sasa nikuwe tayari muda wowote naweza itwa.
Sawa, acha tuone.
Dada, nimegundua unatoka na Mark, ni ukweli?
Ndio. Nilitaka nikwambie lakini sijaipata nafasi.
Dada, nampenda sana Mark na siwezi taka nimpoteze. Na kuanzia leo naomba ukae mbali na yeye.
Dada, pengine nikuulize tu swali. Mark anajua unampenda?
Hapana, sijaimwambia na nilikuwa nataka nimwambie.
Sasa makosa ni ya nani? Ukitaka hiyo nyumba isikalike, jaribu.
Oh, umejiona umekuwa? Acha tuanze game kati yangu mimi na wewe.
Bring it on.
Ndio maana siku hizi umekuwa kichwa ngumu. Sijui nikikwambia kitu unisikizi, uniongelesha jeuri venye unataka. Umempeleka wapi Mark? Mbona hayuko mpaka saa hii? Unajua kuliko mpeleka Mark. Wewe unajua unatembea na Mark. Unajua Mark mimi nampenda. Unatembea na Mark.
Ungekuwa unampenda si ungemwambia. Mimi nilikukataza usimwambie. Oh.
Na mwanzo wewe ukija hapo ulikuwa waje kukaa muda gani hapo?
Kwanza sasa nimejua. Ndio maana ulikuwa unaniambia zile siku ati sis, Sijui ukipenda mtu afaa ufanye nini. So ulishindwa kumwambia?
Ndio maana Gonga Gonga aliniambia, ni venye sikukumbuka kitu kama ndio maana Gonga Gonga aliniambia.
Si ungemwambia?
Kumbe alikuwa yajua hii story yote.
Na si uelekee Gonga Gonga, unasumbua na Gonga Gonga.
Nimwelekee nini?
Si umuelekee. Kwani kazi yenu kuenda kuniongelea na Gonga Gonga?
Nimwelekee nini?
Si muende muelekeane huko.
Hakuna kuongeleana sijui na Gonga Gonga. Hebu niambie umempeleka wapi Mark?
Hiyo swali nafaa kuuliza wewe.
Mimi nataka Mark akuja.
Juu wewe ndio uko na roho mbaya wewe, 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 wewe.
Wewe ndo na roho mbaya. Wewe ndo na roho mbaya.
Sasa hivi umetoka tu kusema hapa ati game ianze.
Mbona wewe ukuje? Mbona wewe ukuje na ulikuwa umekuja kunisalimia mimi na umempata Mark na ishi na Mark hapo. Mbona uchukue Mark?
Nilikuuliza ama sikuuliza?
Huku niuliza mimi.
Nilikuuliza huyu ni mwanamume wako ukaniambia aje?
Si mimi nilimtoa na juu nilimpenda ndio maana nikamtoa street.
Unaishi naye ulimtoa street. Na si ungemwambia? Si ungemwambia?
Ningekuwa sikumpenda ningemwacha huko, singekuja naye.
Ungemwambia. Sasa venye hukumwambia dada, kaa na hayo machungu.
Ndio nimekwambia ningekuwa sikumpenda ningemwacha huko, singekuja naye.
Ni wa kwangu mimi, haumpati ng'o, haumpati ng'o.
Haya ni wa kwako. Haya tungoje basi. Ehe. Hata ndo nashangaa ukija hapa kwangu huo kai. Unakuja kwa na wiki moja sijui uende huko nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa kukalisha hapa.
Sasa unataka niondoke, si ndio? Unataka niondoke hapa kwako? Nitaondoka, lakini nitaondoka na Mark.
Okay, sawa dada. Mimi ugomvi sitaki, mimi mtu mzima, na wewe dadangu. Lakini yenye umenifanyia hata sijui. Lakini maamuzi ni Mark, acha Mark akuje, kuja amue mwenyewe.
Sawa, acha Mark mwenyewe akuje amue.
Wewe ndo unajua kwenye Mark yuko.
Wewe ndio umefanya wewe. Wewe, unajua unakuwa na roho mbaya. Uko na roho mbaya kama uko na roho nyeusi kama makaa.
Mimi ndo nampenda Mark, mimi ndo niliwaambia akuje.
Wewe, wewe tu wewe.
Maka, wewe mtoto nadhani akili yako ni nzuri kumbe si nzuri.
Akili yako unajua ni mkubwa lakini akili yako haifanyangi vizuri.
Wewe unajua ile hapa ni saa 6 inaelekea saa 7.
Sasa ni saa ngapi kwa hiyo simu yako? Na ni wewe tunafanya, ni wewe.
Mimi nafanya nini?
Mbona uliuliza ile Maka kama tuko na Maka ile siku kama tuko na mahusiano naye? Wewe ndio umefanya.
Si mimi nilishuku.
Uko na roho chafu. Wewe ndio alafu unajifanya hapa tumefaint. Ulikuwa una faint nini?
Yako ni nzuri, yako nampenda Mark.
Ulikuwa una faint nini?
Nampenda.
Unajua ndio unakuwa mjinga.
Unaona wewe?
Venye unajifanya fanya unampenda ako wapi? Unajua mali yako?
Mimi sijui, wewe ndo unajua.
Unajua mali yako?
Wewe ndo unajua.
Mimi najua na ni wewe ndio umefanya.
Wewe ndo unajua.
Alafu na kemi nyinyi. Unapenda nini?
Wewe ndo unajua.
Dada, lakini wacha tu tuseme ukweli. Wewe unajua unajifanya fanyanga tu lakini ikikuja kwa mambo ya mapenzi tutakosana tu. Nitasahau wewe ni dada yangu, hata wewe ni mkubwa wangu. Ambia alafu unaniangalia kama pusi yenye imeiba maziwa.
Sijui dada unakuanga na shida gani?
Shida gani?
Sasa Mark yako wapi? Sasa ni saa 7 inaelekea saa 7.
Lakini si mimi nafaa kuuliza wewe, nafaa kuuliza wewe Maka yako wapi sasa?
Mark ameenda.
Ako wapi sasa sasa?
Mimi sijui, wewe ndo unajua.
Hata hujampigia.
Nimempigia simu akakata dada. Nimempigia simu, shika simu yangu.
Hey, sasa yangu nayo imeisha moto. Siwezi mpigia.
Mimi nimempigia simu hajashika simu yangu amekata.
Yangu imezima.
Mimi sasa itafanyaje dada?
Hey.
Hata ndio amenitext.
Mark anasema aje?
Amesema sitaki kuwa chanzo chenyu kuwakosanisha we na dadako na nimewapata mkipendana. Wacha niondoke kwa maisha yenu mbaki na amani.
Sasa ameenda wapi?
Mimi ndo nashangaa, mimi mwenyewe nilimpata huko mahali hana mahali pa kulala, sasa ameenda kwa nani?
Sasa ameenda wapi? Si angekuja tu solve issue.
Ameenda kwa nani? Sasa surely Mark ameenda kwa nani?
Sasa hizi ni gani?
Kai. Anakata bado. Acha nipige ya mwisho tena.
Mungu wangu.
Hashiki simu zetu. Sasa Mark ameenda wapi?
Kuisha sisi.
Mark hivi amesema anaenda. Sasa Mark anaenda wapi? Mimi mwenyewe nilimpata kwa street na hana mahali pa kuishi. Lakini mimi nimempenda Mark. Lakini mwishowe Mark ananiambia anaenda, hata aniagi mimi, akaniambia anakoenda. Kwani mimi nilimkosea nini Mark jamaa? Kwani mimi nilimfanyia nini Mark jamani? Mimi nilimkosea nini? Mimi nilimkosea nini Mark? Mimi nampigia simu yangu ashiki. Mimi nampigia simu yangu ashiki. Mark, come back. Mark, come back.
Dada. Najua inauma lakini sasa ashaondoka. Na niye mwanaume alikuwa anafanya tunagombana. Ashaondoka katika maisha yetu. Hebu acha kulia basi. Ashaondoka.
Si hivyo dada. Mimi nilikuwa nampenda Mark. Lakini kinachoniuma, mbona aende bila kutuaga jamani? Kwani tulimkosea wapi Mark?
Hata mimi nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa naona ni mwanaume mwenye ndoto zangu.
Mimi nimejitolea mpaka namfanyia Mark, hata kazi nilikuwa namtafutia ili Mark asiteseke.
Lakini ni sawa.
Lakini mwisho anatufanyia hivi jamani.
Ashaondoka katika maisha yetu.
Kwani alichokiona kibaya ni kipi? Mimi nashangaa.
Ashaondoka katika maisha yetu.
Sawa dada,
Mi naomba tu nisamehe, maana nimekuongelesha mbaya.
tusameane dada, tusameane dada. Aliyefanya tukikosana ameenda.